Fundi. Vipi?
Sawa kwema.
Safi, habari?
Sawa za siku.
Harakati nasemaje?
Sawa mzima.
Za siku nyingi.
Upo?
Bwana si tupo. Vipi lakini?
Safi.
Leta story.
Kwema.
Vipi mzigo wetu ule unasemaje?
Mzigo, ule mzigo bwana nilisafiri. Nilipata mgonjwa huko na nili kusini kusini huko. Sasa ndo nimerudi. Kurudi tu nikasema ni kabla sijafika hapo nikaianza anza, lakini nikaweka pending kidogo. Kwa hiyo baadaye kidogo nitaimalizia.
Lakini mimi si nilikwambia naitaka haraka hiyo nguo.
Umeniambia lakini sasa matatizo yameingiliana.
Sasa mimi Dubai naondokaje sasa? Hapo tena sasa hivi.
Sasa ukisema nikupe nguo nitakupa nguo haijashonwa shehe. Umeona eh? Mimi ni mtu ujue, matatizo kila mtu kaumbiwa, sawa eh? Kwa sasa inafika wakati lazima mimi ni play part nyingine kama mzazi. Umeona eh? Wewe ni mtu shehe wangu. Hebu tuliza ibilisi kidogo.
Hebu itafuta hiyo nguo iweke hapo shule, mimi naisubiria hapa, nataka nitoke chapu.
Nimekwambia nimefika muda sio mrefu, hata maji sijakunywa. Fika tu nikasema nisikae nyumbani je, nifungue ofisi.
Bana, mimi hapa sikuelewi, ninachotaka nguo.
Nguo nitakupa ndugu yangu. Hebu punguza ibilisi.
Haya, shona.
Sawa. Hii nguo sawa, kuna mtu nammalizia. Kimmalizia na kushonea kwako. Kwa hiyo wewe hapa njoo saa 12.
Muda gani nakuja? Saa 12. Sawa, mimi nitakuja saa 12. Ila nikija mimi longolongo sirudi tena.
Ama longolongo ndugu yangu. Wewe mwepushe ibilisi. Mbona unaonekana kama mkorofi mkorofi sana wewe?
Sio mkorofi hizo nyuma fundi bwana, nyinyi mnakuwa ongo sana hizi nyingi sana.
Hamna bwana, watu tu.
Hapo mfanye kazi kwa wakati.
Watu mimi nakwambia bwana.
Nikija sitaki longolongo.
Sawa, usijali.
Sitaki.
Sitaki longolongo. Wengine bwana. Tunaeleweshwa hivi na hivi, unaona fundi labda ni mkorofi. Hizi nguo nyingine bwana, mtu anakuletea nishone nguo, kumbe nguo ishaisha huko, kachona babu yake sijui na bibi yake. Mimi nauzaga tu mazagazaga kama haya.
Odi fundi.
Tunaga mchezo mimi.
Fundi odi.
Karibu.
Safi mzima.
Ama mrembo huyo.
Mwenyewe nimekuja hapa nataka unishonee namba D na text number.
Niambie. Namba D hiyo eh? We.
Naona umeshona kigauni fulani hapa.
I say. Amazing.
Japo ni
Bagi za shughuli hizo.
hizo kubwa ehe.
Kuna mama kalileta hizi msheneni.
Mambo mengine vipi?
Mambo kama kawa.
Kule ndo umeama.
Kule nimehama bwana na nili kule ofisi iliungua moto.
Pole.
Hawana fire extinguisher wale jamaa.
Hapa na kitambaa changu. Kesho kutwa karibu kwenye shughuli huko. Kwa natakiwa kujitahidi kunishonea.
Wazala morning.
Mimi tena.
We.
Mambo ya kutunzana lakini maneno yangu nishonee na haraka.
Leta maneno, leta maneno. Yaani ukisikia fundi nguo ndio mimi. Mimi sifeli.
Kijua hapa.
Mimi mafunzo nilichukulia nchi jirani hapo Kenya.
Kitambaa changu ndio hichi.
Okay, sawa. Kizuri sana. Umenunulia?
Nimekipata iko mbali.
We.
Kwa mama Diamond huko.
Okay. Kizuri.
Nahitaji vipimo hapo. Unishonee yani ndo gauni.
Nikushonee gauni? Okay. Sawa, sasa tuchukue vipimo eh? Kabla ya yote tuchukue vipimo.
Lakini usiharibu nguo yangu.
Sawa, sijali. Hizo shughuli zangu vipi wewe?
Haina shida.
Okay, so unaitwa nani kwanza jina?
Vipi?
Beatrice. Bite.
Nataka unishonee gauni la mpasuo.
Mpasuo mkubwa.
Kumbe ni mimi.
We. Watu wote waangalia, au sio?
Pasuo ndogo.
Wanaonekana kabisa mtu wa mjini.
Mimi mwenyewe.
Okay, sasa tuchukue vipimo basi. Umesema hiyo mini sana, au sio?
Mimi sana haianzii, naanzia hapa.
Au sio? Hapo pawe wazi hapo.
Panakuwa wazi yani.
Sawa.
Hazina mikono.
Haina mikono. Yaani kama fundi kasahau. Au sio? Fresh.
Yaani ushone vizuri.
Nataka kitu kimoja kizuri sana, au sio? Mimi siongeaje sana kwa mimi. Mimi shughuli zangu mimi bwana, usimuone ile kazi ile tulitoa pale. Hasa zile ndio shughuli. Hasa ile cha mtoto kile. Utakulea kazi mwenyewe utaogopa.
Nishone vizuri.
Yaani wewe usishangae hapa. Hapa mimi kuna natafuta kuna engo naitafuta yani kwa sababu hapa. Ndio maana napima mwili mzima.
Mimi sipendagi kushona kwa sababu mafundi wanaharibu nguo.
Mimi siharibu nguo dadangu. Mimi siharibu nguo kabisa.
Sawa. Hapa nataka kibani, maana kama hivi kigauni fulani.
Mimi
Sio na gauni tena huku nimeniachia, sijui nitembea kwa mikono hapo hivi. Ndio maana mimi manguo makubwa yale sivai.
Okay. Hauvai yale kina mama sawa? Poa.
Mimi bado nipime kwanza.
Hao mafundi magumashi, achana nao. Achana na magumashi hao. Hapa nataka nichukue kijisamu kidogo tu.
Yaani unaona haya maneno yangu.
Manyonyo eh?
Yaani nataka nipime hapa nipime
Au nisikusaidie wewe, sogeza mwenyewe. Okay, sawa.
Huo mpasuo ndio kila kitu.
Umpasue? Usijali.
Na hiyo zipu ishie hapo.
Hapa nyuma. Zipu hiyo. Sawa. Hii mikono inyooshe kidogo hivi. Yaani hivi kama unataka kupeperuka.
Yaani unashona vizuri kweli.
Liwe. Sasa mimi ndio shughuli zangu mwenzio. Yaani ndio yaani ukitulia tu kwenye kupima na kushona vizuri kama unavyotaka.
So, jamani.
Najaribu kuunganisha doti kwanza. Sawa, wewe tulia.
Kitambaa changu kimekamilika.
Tulia bwana. Usinipangie hii taaluma dadangu. Sawa? Hii taaluma. Sisi tulikuwa sita, wenzangu wengine walienda kushona huko nje, mimi nikakataa. Nikasema natumikia taifa mzalendo. Sawa? Vipi? Umeona unaanza? Vipi tena?
Naomba unipime.
Sawa. Kaa vizuri. Kwaje wewe? Umeona distance hii? Hapa kuna mpaka ujue. Hapa kuna mpaka. Unasema kishia hapa. Unajua ni mtu na nusu, sasa unanipa shida kwenye kupima. Wewe ni mtu na nusu dada. Yaani wewe bila kuweka jitihada ya kujifunga mimi na wewe, sipati vipimo dadangu kabisa. Wewe ni mnene sana. Yaani wewe ni mtu na nusu,
Jamani.
Vipi? Kwa serious kidogo basi.
Hata unanibambia.
Yote mguu. Usha mguu. Dadangu wewe kama tembo, yaani mnene wewe. Sawa. Umeona eh? Nakutolea kitu mwenyewe utapenda. Usijali bwana. Yaani hizi nyama zako ndo zinafanya mpaka hatari dadangu. Yaani kupima tumepata shida namna hii.
Zipu je? Zipu.
Zipo eh? Zipo.
Yaani zipu yangu sitaki, yani sijui so zipu sijui nikivaa sijui zinakunjana huko. Yaani kizipu fulani, yaani unaona kigauni kinavyobana. Kikibana hivi na zipu ibane hivyo hivyo.
Kutoka okay, ndogo ndogo eh? Poa. Kizipu fulani cha hapa katikati.
Hapa.
Sio kama wanafunzi.
Zipu lote hilo la nini?
Kama hapa. Hapo sofa.
Kwa hiyo
Hapa sasa inabidi utangulizie 10,000. Kanunue uzi, si unajua? Lining nzima.
kuhusu uzi sio shida. Shida unishonea nguo yangu.
Usijali.
Jumatatu leo.
Jumatatu njoo mpaka Jumatano mapema tu.
Jumatano mimi ndo saa 7 ndio kuondoka hapa, ndani nikakufuatilia fuatilia mambo ya makabati nini.
Saa 7 mbali sana, njoo saa 1 asubuhi.
Kweli? Hata ina shida mimi na vipimo.
Usijali.
Basi jitahidi.
Usijali.
Haya, tunajua mambo yangu tena.
Hapo imebakia 30,000.
Haina shida. Ishu ushone vizuri tu.
Usijali.
Haya sawa.
Salimia nyumbani.
Haya, haina shida.
Oh. Dada, habari yako? Fresh, uko poa? Ah, chali sasa. Mbone. Habari yako fundi?
Safi.
Fresh.
Nzima.
Naona uko sahihi kabisa kucheza game, au vipi?
Naangalia angalia
Una relax. Natumia simu kali au vipi? Uko vizuri au vipi? Poa.
Lakini mbona kama sikukumbuki?
Okay, ingekuwa nichimbia. Lete mzigo wangu.
Yule.
Najua umeshapoteza na umeshauza. Nilikuachia kazi na nikakupa shilingi 30,000.
Wewe ni nani kwani nimeshakusahau?
Umenisahau sio? Ese, hii shida sana ya Watanzania. Umekimbia location, ukajua kabisa sitaupata, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi naitwa Fighter. Naomba nirudie kunitamka hilo neno. Naitwa Fighter.
Fighter. Kule
Mimi huwa sikimbiwi.
Sijakukimbia. Kule na nini kule? Kule nini?
Mimi huwa sikimbiwi. Unaelewa?
Ukimbiwi. Kule na nini?
Lete nguo. Nguo yangu iko wapi? Azani unijui vizuri.
Ngoja kwa wewe na nini, wewe ni fighter, ulikuja kule kwenye nguo.
Wewe unijui vizuri mimi, si ndio?
Sasa ile ofisi iliungua moto. Sawa eh? Ile ofisi kule tulikuwa ile kipindi. Ile ofisi iliungua moto.
Nguo unapata sipati? Sikiza. Wewe unavyojiona kuwa ni mjanja. Mimi ni mjanja zaidi yako. Umenielewa? Usitaki kunirudisha mambo ya nyuma. Umenielewa? Nimeua sana. Mwezi uliopita tu hapa nimetoka kumua konda hivi hivi.
Kwa hiyo wewe ni jambazi.
Nimempatia nauli akashindwa kurudisha change, nikaona bwana niue. Hana faida.
Wewe ni jambazi.
Juzi tu hapa Kariakoo nimemuua muuza kahawa. Nilimpa 200 nataka kahawa, alileta ujinga kwenye change.
Wewe
Nikaona bwana niue. Ujue kilichomkuta Saddam Hussein, ujue kifo chake alisababisha nani? Umeelewa? Lete nguo yangu. Lete nguo.
Nguo bwana, sikiza bwana nikwambie ndugu yangu, wewe ndugu yangu, sawa eh? Nguo, sawa. Mimi kule nilihama ofisi iliungua moto. Sawa eh? Kwa hiyo nikaona tafuta tafuta frame nikapata maeneo ya huko. Sawa eh? Ehe, lakini kule ofisi iliungua moto.
Nguo iko wapi?
Nguo ipo, ile ofisi iliungua moto.
Ipo. Sikiliza. Hii simu nachukua.
Usifanye hivyo bwana. Please. Usifanye hivyo bwana.
Sikiliza, nilikuwa shilingi ngapi?
Nilipa 30,000.
Nilikuwa shilingi 30,000.
Lakini na matatizo kaka.
Basi matatizo yako yatakuwa yameisha. Sogea. Hii challenge leta, hii ni haki yangu.
Sasa unachukua vitu vya ofisi?
Tulia. Bado nakudai. Nakudai shilingi ngapi? 30,000. Umeelewa? Wewe kuna vitu vinakuwa yaani vinakufanya wewe jeuri sana.
Samehe
Toa viatu. Toa viatu.
Nisamehe tu.
Toa viatu. Usiniletee jeuri. Wewe mjinga nini? Ni soja, waga sichezewi na mtu yoyote.
Samehe.
Unaelewa?
Samehe.
Na hiki kinakutia jeuri sio?
Hiyo miwani ya macho.
Tulia, utajua. Uko vizuri.
Samehe.
Hiki ndio kinachokupa wewe riziki.
Samehe.
Uko vizuri sana wewe.
Kwa maisha tu, maisha tu.
Eh?
Maisha.
Shukuru kwa hiki ninachokufanyia.
Samehe. Haya maisha.
Shukuru kwa hiki ninachokufanyia.
Samehe bwana.
Kesho unakuja na kuchagua. Na hii huwezi kuipata tena. Kesho unakuja kuchukua nini? Utajua utashonea wapi, utapata wapi mashine. Na hii mashine naondoka nayo. Mbao.
Sasa
Halo Jack. Njoo naguta kabisa, kuna kazi hapa nataka nipatie maamuzi. Pasta. Oya, acha jeuri wanao. Jinga nini wewe? Haya pasta.
usifanye hivyo bwana.
Subiri hapo.
Fighter. Samehe bwana. Haya maisha tunajua bwana.
Hapa sije ukaniletea mchezo. Naomba ondoka kabisa. Mbao sana. Wewe subiri Jack.